Kumtegemea Mwokozi kwa utamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Oh. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Wa Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu huyu thamani yanane ahadi zake kweli. Na furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe na mida wamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu huyu thamani, ahadi zako ni kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona, nimemwona thabiti. Si mwanadamu aseme uongo, sio mtu atajute Bwana. Ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Akisema anatenda Bwana wangu, akisema anatimiza. Huyu Yesu aliyeka ahadi nyingi zamani na akatenda, ahadi zake ni kweli Bwana. Ahadi zake kweli.
Amen, amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kwako ndugu yangu na rafiki yangu mtoto wa Mungu ambaye unayenisikiliza katika siku hii ya leo. Ninalo tu neno fupi ambalo ninaachilia ndani ya moyo wa kwako, neno kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 121 ule mstari wa 7. Neno kutoka katika Zaburi ile ya 121 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Naomba kurudia, Bwana atakulinda mabaya yote na mabaya yote atakulinda nafsi yako. Ni zaburi muhimu sana ambayo ina kitu kikubwa sana ambacho ndani yako kinaweza kuachilia kitu kingine kitakachoweza kukusaidia. Unapojua yule anayehusika sana na mambo ya kwako, mara nyingi sana Huwa unajiweka karibu na yeye kwa sababu unajua ndipo ambapo unapopata kile chochote unachokihitaji. Mtoto mdogo anapokaa karibu na mama yake au yule mlezi wake, mara nyingi anajua ya kwamba anaweza kufulfill chochote ambacho anachohitaji kutoka kwake. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya Bwana kukulinda na mabaya yote. Hili inatakiwa liwe tumaini kwako na liwe imani yako, hasa mchana wa leo, mahali popote pale ambapo ulipo. Inawezekana ni usiku kwako, inawezekana ni asubuhi, ukiwa mahali popote unaponisikiliza. Sijui kwa nini Mungu amenipa neno hili, lakini nachojua ya kuwa kuna mtu Mungu amelenga kukutana naye mchana wa leo. Hata wakati ambapo Mungu alipokuwa na tamani nipate ujumbe, nilipopokea hili neno nikajua kabisa kuna mtu mmoja ambaye Mungu amekusudia kumsaidia. Inawezekana kuna mabaya mengi yamepangwa mchana wa leo, yamepangwa wiki ya leo. Inawezekana kuna mabaya mengi yamepangwa kwenye mwaka huu wa 2025. Neno moja tunalolijua kwenye Zaburi ya 121 mstari wa 7, Bwana atatulinda na mabaya yote. Atatulinda na mabaya yote. Nimeamua kuweka hapo koma kwenye koma kabisa, kwanza uweze kuelewa na pili uweze kukumbuka ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote. Mabaya yako kila mahali na kila wakati. Adui zetu hawajawahi kufikiri kututendea yaliyo mazuri. Adui zetu wamefikiri ya kwamba tupotee, na wakati mwingine wamefikiri ya kwamba tuingie hasara, na wakati mwingine wamefikiri ya kwamba tupoteze kabisa. Lakini nimekuja kwako kwa imani na ujasiri wa kutosha kukwambia ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote. Ni magonjwa yaliyoinuka, Bwana atakulinda na mabaya yote. Inawezekana ni aibu inayotaka kuinuka, Bwana atakulinda na mabaya yote. Inawezekana kuna ajali au mtego au chochote kilichotegeshwa mahali, kilichowekwa mahali kama sehemu ya kukuinda. Nataka nikutangazie na upate kusikia katika masikio yako. Inawezekana umetembea kwenye hofu kama mlango mmojawapo unaotaka kutimiliza huo ubaya katikati ya maisha kwako. Niko hapa kukwambia Bwana atakulinda na mabaya yote. Unaniuliza, Mwalimu Lawi, unazungumza kitu gani? Neno hili ndilo ninalonipa kutafakari na kukumbuka ya kwamba wakati wowote wa maadui zetu wanategemea sana namna ambavyo tulivyojiandaa. Wakati mwingine hawatuwezi kwa sababu ya namna tulivyojiandaa, na wakati mwingine wanatuweza kwa namna jinsi tulivyojiandaa. Neno moja nililotumwa kukuambia mchana huu wa leo ni kwamba usiogope. Inawezekana upo kitandani, inawezekana ndo unaamka, inawezekana uko kwenye majukumu yako hapo kazini, inawezekana uko barabarani na unanisikia wakati huu. Nataka nikuambie usiogope. Hata panapotokea kitu gani, usiogope. Mungu hajawahi kuwa kigeugeu. Mungu hajawahi kubadilika. Na kama Mungu hajawahi kubadilika, hili ndilo jambo la ujasiri ninaloliachilia ndani ya moyo wako kukuambia usiogope. Kuna vitu vingi vimekuja kwenye maisha kwako, usiogope. Kuna madeni yamekuja kwako yakionekana kama yanataka kukuangamiza. Acha nikwambie usiogope. Mabaya hayatakupata wewe. Mabaya hayo yaliyotumwa kwako, hayo ambayo yamelengwa yatokee kwenye maisha kwako, hayatakupata wewe unayenisikiliza katika siku ya leo. Hayatakupata. Bwana amekusudia kila jambo lolote lililobeba ubaya, shetani amelinyanyua kama silaha ya kukutandikia, halitapeleka ubaya kwenye maisha kwako. Nasema ubaya hautafika kwenye biashara yako. Nasema ubaya hautafika kwenye afya yako. Nasema ubaya hautafika kwenye ndoa yako, hautafika kwenye mahusiano yako, hautafika kwenye afya yako. Nataka kutangaza katika jina la Yesu Kristo, ubaya hautaweza kukuondoa hapa duniani. Bwana atakulinda na mabaya yote. Unaniuliza, Mwalimu Lawi, unataka kuzungumza kitu gani? Tuna Bwana aliye juu ya yote. Kuna watu wanaweza kuinuka katika dunia hii, ila si wakubwa kuliko Bwana ninayemzungumzia. Bwana Mungu tunayemzungumzia ndiye Mungu juu ya miungu yote, ndiye mfalme juu ya falme yote, ndiye aliye mkubwa kuliko chochote kile. Kwa hiyo nachojaribu kuzungumza na wewe ni nini? Usikipe chochote nafasi kikatawala moyo wako ili kunyamazisha sauti ya Mungu Wako kwenye maisha kwako. Inawezekana kuna mahali wamejaribu kukuzuia, inawezekana kuna mahali wamejaribu kukufunga mdomo, inawezekana kuna mahali nazungumza na watu hata kuomba huwezi tena kama zamani. Umefika mahali umejiona mchovu, ni kwa sababu kuna mabaya wanayotaka kuyalengesha kwako. Inuka tena, inuka tena, ndani yako usinyamaze. Niliandika mahali fulani kwenye magroups yetu siku ya leo kuambie ya kwamba yale mnayotakiwa kufahamu ni hili, ya kwamba ukimya wetu ndio sauti kuu ya adui zetu. Wakati tunaponyamaza kimya, ndipo tumewaruhusu maadui zetu waseme, ndipo ambapo tumewaruhusu maadui zetu waseme. Sisi hatusemi kubishana na wao, sisi tunasema kwa Mungu ili Mungu apingane na wao. Na hili ndilo ninaloliamini katika siku ya leo. Inawezekana uko mahali na mahali unanisikiliza, jitie moyo katika Bwana, jitie moyo katika Bwana ya kwamba Mungu atakulinda na mabaya yote yaliyokusudiwa mwezi Februari. Ashukuriwe Mungu katika neno lake la kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 14, ya kwamba Bwana uso wake utakwenda pamoja nasi naye atatupa raha. Raha mojawapo ni Bwana atatulinda na mabaya yote. Yanaweza kutokea, yanaweza kuonekana kwa macho, yanaweza kusikika kwa sauti kwenye masikio ya kwako juu ya maisha yako, lakini niko hapa nikukwambia kwamba usijaribu kumdisappoint Mungu siku ya leo kwa kuogopa. Hebu jaribu kuwa na ujasiri, hebu jaribu kujiambia kwamba Bwana atanilinda na mabaya yote, Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda na mabaya yaliyokusudiwa katika maisha ya kwangu, atanilinda na mabaya yaliyokusudiwa niwapo barabarani, niwapo safarini, niwapo mahali mahali. Bwana atanilinda na mabaya yote. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila ubaya ambao uliokusudiwa kwenye maisha ya kwako, kila ubaya uliokusudiwa kwenye maisha yetu, Bwana atatulinda na mabaya yote. Wale wanaotuchukia hawataona kwa macho yao wakifurahia yale waliokusudia juu yetu, bali watayaona yale ambayo Bwana aliyoyakusudia katikati ya maisha kwetu. Ni kuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, neema ya Kristo, neema ya msalaba, nguvu za Mungu zipate kukufunika unapoamka na unapotembea, unapokaa mahali popote, uwepo wake upate kukufunika, uone wema wake, uzione nguvu zake, umwone Roho wake Mtakatifu akiwa pamoja nawe. Nina maombi yangu kwa Bwana, usione kupungukiwa kwa sababu ya mabaya yaliyoelekezwa kwako. Ona nguvu ni Mungu, ni nguvu yenye utoshelevu kwenye maisha kwako. Ndio maana ninakwambia kwa ujasiri kabisa, usiogope, usiogope. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, unataka kuzungumza kitu gani? Neno la Mungu linasema ya kwamba atakulinda nafsi yako, atakulinda nafsi yako. Linamalizika kusema baada ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote, ameweka koma, atakulinda nafsi yako. Mtoto wa Mungu, unaweza ukavurugikiwa kwa sababu ya watu walioiwahi nafsi yako. Kuna watu wanaweza kukuvuruga, kuna watu wanaweza kukupiga, kuna watu wanaweza kukuangusha, kuna watu wanaweza kukurudisha nyuma, lakini nataka nikwambie mbele za Mungu aliye hai ya kwamba Bwana amesema mwenyewe kwa neno lake ya kwamba atakulinda nafsi yako. Kiakili ni ndani ya nafsi, maamuzi ni ndani ya nafsi, hisia ni ndani ya nafsi yako. Ikiwa Bwana atakulinda nafsi yako, akili zako zi salama, oh, hisia zako zi salama. Nazungumza maamuzi yako yako salama. Hautaamua kwa sababu ya namna walivyologa, hautaamua kwa namna ambavyo wamewafanyia ushirikina. Utaamua kwa namna ambavyo Mungu amekusudia uweze kuamua, kwa sababu amesema mwenyewe kwa neno lake atakulinda nafsi yako, atakulinda nafsi yako. Nazungumza na mtu hapa, nasema ya kwamba Bwana atakulinda nafsi yako. Nasema Bwana atakulinda nafsi yako. Bwana atalinda nafsi za watoto wako. Bwana atalinda nafsi za mwenzi wako. Bwana atalinda nafsi za watu wa nyumbani kwako. Jitie moyo na kuamini ya kwamba Bwana aweza kutenda yale yote aliyoyasema katika neno lake. Wakati mwingine inaweza kuonekana imechelewa, wakati mwingine wanaweza kuona wametuweza, lakini Ashukuriwe Mungu ambaye ni mshika maagano. Ashukuriwe Mungu ambaye ahadi yake kwenye maisha yetu haijawahi kuondoka. Huyu Mungu asiyelala, huyu Mungu asiyesinzia, yeye amesema kwa neno lake, Bwana atatulinda na mabaya yote. Amesema ya kwamba atatulinda nafsi zetu. Inawezekana umevurugwa kiakili, umevurugwa moyoni, umevurugwa kwa namna ambayo hauielewi. Hebu jisubmit kwa Mungu leo hii. Hebu leo hii jilete kwa Mungu leo hii. Kuna kitu Mungu amekusudia, kuna jambo Mungu amekusudia, kuna heshima Mungu amekusudia. Hautaamua kama jinsi wanavyokushinikiza, utaamua jinsi mbingu ambavyo zimetaka uamue. Utaamua si kwa hasara, utaamua kwa faida, utaamua si kwa huzuni, utaamua kwa furaha. Ndivyo Roho Mtakatifu ambavyo atakavyokuongoza. Na maana neno la Mungu linasema na amani yake iamue ndani yenu. Ndivyo ambavyo ninazungumza na wewe. Hautashinikizwa kwa sababu ya mazingira, utafanya kwa sababu ya namna Roho Mtakatifu anavyotawala ndani yako na namna Mungu anavyoyalinda maisha yako. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka uweke mkono wako tu kifuani. Sitaki kuzungumza na wewe maneno mengi sana, lakini zaidi sana nataka niombe tu na wewe kwa uchache kabisa. Nimeona leo hii usibaki kama jinsi ulivyo, bali upokee baraka hizi kutoka kwa Bwana, ili Mungu apate kuachilia kile ambacho yeye amekusudia kiweze kutokea kwenye maisha kwako. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ulisema kwa neno lako ya kwamba utatulinda na mabaya yote. Tena umesema kwa neno lako ya kwamba utatulinda na nafsi zetu. Tumejileta mbele za uso wako Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwenye uweza, Mungu uliye na nguvu na uweza na rehema zako. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Baba, asante kwa ajili ya mchana huu. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila mwanamke na kila mwanaume, kwa ajili ya kila mtoto wa kike kwa wa kiume. Asante kwa ajili ya hawa Bwana walioajiriwa nao ambao wamejiajiri Bwana, walioko katika maofisi zao. Asante hata kwa ajili ya hawa walioko barabarani nao walioko nyumbani nao walioko mahospitalini hawawezi. Wote ninawasogeza mbele za uso wako Mungu Mwenyezi. Ninakuomba kwa mkono wako wenye rehema na wenye nguvu, e Bwana, upate kunyosha na kuwapigania Jehova. Ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mkono wako walinde na mabaya yote, walinde na mabaya yote. Umesema kwa neno lako mwezi huu wa Februari uso wako utakwenda pamoja nasi, nawe utatupa raha Bwana, nawe utatupa raha Bwana. Hatutaona kupungukiwa tukiwa pamoja nawe, hatutaona kurudi nyuma tukiwa pamoja nawe. Tunakusina, tunakuomba e Bwana, utulinde na mabaya yote, utulinde na mabaya yote. Mabaya hayatafika kwetu, mabaya hayatasimama kwetu, mabaya hayatakaa kwenye hii nyumba, mabaya hayatakaa kwenye hii familia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusina, ninakuomba kwa rehema zako, kwa uweza wako Bwana, unyoshe mkono wako wenye nguvu Baba, utuepushe na hayo mabaya. Umesema utatulinda, uwe pamoja nasi Bwana, usituache, usiache hii familia ikakutwa na madhara ya uchawi, ikakutwa na madhara ya ubaya, ikakutwa na madhara ya sadaka na ujira za uganga. Baba, Baba, ninakusihi, hiyo mishale inayorukwa kwao, hiyo mishale inayorushwa kwao, Baba uwalinde hawa, Baba uwalinde hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Repokorobo sandarabakora rikandarabakoria basanda rekatandarabando ripokoria masende libandiriaba repokoria bakandarabasata ripokorobosata. Endelea kuomba hapo unapotusikiliza, hapo kazini, hapo kazini. Rebosanda ramanderia bakora Repo korobosaka, ripo korobosandarabakata, ripandarabakorobosaka, rapa korobosanderia mamama, repo korobosatandaraba, rikandaraba korobosata, reketenderia mando koriabasika, yanderia mando korobosata, ripo koriandarabasita, rendaria mando robokuria. Mungu mtakatifu Bwana, onyesha ukubwa wako ya kwamba Bwana wewe ni mkuu kuliko yale yote yanayotuzingira, kuliko yale yote yanayotushambulia. Bwana tunakuomba e Bwana, hata kama tumetenda dhambi, Mungu tunaomba rehema kwako. Mungu tunaomba utusamee Bwana. Baba, ututakase kwa neno lako, nasi tutakatakasika. Utuongoze kwa nguvu zako, nasi e Bwana tutakuwa salama, ili maadui zetu wasipate kushangilia, ili maadui zetu wasipate kusema ewe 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 ewe. Rebo sanderia manda karabasika, robokoria masanda ramando robosaka, rikandereba sotelebandia masaya, riko robosanda rabako robosika, retanda rabakuria bando robosaka, rikandarabako robosaka, repo koriandara manderia basika, ripo koriamando korobosaka. Nguvu za Mungu na zipenye, uwepo wa Mungu na upenye, huruma ya Mungu na itembee Bwana. Baba, ninazikomboa kila nafsi zilizofungwa, kila nafsi zilizotekwa, kila nafsi zilizokuwa mahali fulani. Baba mtakatifu, zifungue, upite kwa neno lako, upite kwa nguvu zako, upite kwa uweza wako, upite kwa Roho Mtakatifu wako Bwana. Uwasaidieni hawa, uwasaidieni hawa Bwana, uwasaidieni hawa Bwana, uwavushe kwenye hiyo milima, uwavushe kwenye hayo mapori, uwavushe kwenye hizo roho, uwavushe e Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Baba mtakatifu Jehova, nafsi za hao watu zikombolewe, nafsi za hao watu zilindwe tena. Haya ni maombi yangu e Bwana. Wako waliovurugika kihisia, wako waliovurugika kiakili, wako waliovurugika e Bwana kimaamuzi, si kama wao tena Jehova. Baba, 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 ninakusihi siku ya leo e Bwana, upate kuangalia watoto wako, upate kuangalia watoto wako. Ni kazi ya mikono yako Yawe, ni kazi ya mikono yako Yawe. Usimame kwa neno lako, nasi e Bwana tukapate kukushangilia, nasi e Bwana tukapate kukutukuza. Ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako mwenye nguvu. Repo korobosaka, ni maombi yetu Bwana, utulinde na mabaya yote, utulinde na mabaya yote Bwana, utulinde na mabaya yote Bwana, utulinde na mabaya yote Bwana, utulinde na mabaya yote Yawe. Yawe, mabaya yamesimama, mabaya yanayozunguka, utulinde na mabaya yote Bwana, utuepushe na mabaya yote Bwana, hayo mabaya yaliyoelekezwa kwetu, hayo mabaya yaliyosimama kwetu. Baba, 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 nimekuita katika siku hii ya leo e Bwana, simama na huyu ambaye Bwana wamemtengea mitego mibaya, ambayo e Bwana wamepanga mipango mibaya. Simama pamoja naye Jehova, simama pamoja naye Jehova, msaidie Mungu wa huruma, msaidie Mungu mwenye uweza, msaidie Mungu mwenye uweza, msaidie Mungu ambaye hujawahi kushindwa hata siku moja. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mwema kila wakati Jehova, wewe ni mwema kila wakati Baba. Dhihirisha ukubwa wako Bwana. Hayo mabaya hayatawapata, hayo mabaya hayatasimama, hayo mabaya hayataweza kufanikiwa. Wawe kama makapi hao wasimamao mbele yetu Bwana, mbele ya upepo, malaika wa Bwana awaangushe chini. Ripo korobosaka rabakuria, hawataona kufanikiwa kila silaha watakayoinua dhidi yetu Bwana, bali mkono wako wenye nguvu Jehova mtakatifu ndio utakaopata kusimama, ndio utakaopata kutusaidia, ndio utakaopata kutupigania. Yawe, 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 ninakusihi Bwana, endelea kutuonekania Jehova, endelea kutujionekania Jehova, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu ambaye usiyelala, Mungu ambaye usiyesinzia. Baba, epusha watu hawa kwenye hii safari, mabaya yaepuke, yakapate kuondoka kwenye hii njia, kwenye hii ofisi, kwenye hii kampuni. Mabaya hayatawapata Bwana, mabaya ya hasara, Mabaya ya kuumia, mabaya ya magonjwa, mabaya ya kuuawa kichawi, mabaya ya uchawi na uganga hayatawapata e Bwana Mungu wa mbingu na nchi Jehova. Mabaya hayatawapata watoto wao walioko nyumbani na mashuleni, waliotawanyika sehemu na sehemu. Baba, ninakuita Baba, Baba, ninakuita Jehova. Baba, onekana katika siku ya leo, onekana katika siku ya leo. Mioyo yetu imeelekezwa kwako, mioyo yetu imeelekezwa kwako. E Mungu wa mbingu na nchi, wewe ushikaye maagano, wewe unayependezwa na kweli iliyoko katika mioyo yetu e Bwana, iliyoko katika mioyo yetu Bwana, utukuzwe daima, utukuzwe daima e Bwana. Uonekane mfalme wa falme, uonekane simba wa kabila la Yuda, uonekane jemedari wa vita, uonekane Mungu usiyelala, uonekane unayetupenda e Bwana, uonekane e Bwana. Maadui zetu waliokusudia mabaya hawataonekana mbele yetu, kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba e Bwana, ripokoreabasandarabakura, hakuna yeyote atakayesimama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Kama ulivyokuwa na Musa, ndivyo utakavyokuwa pamoja nasi. Umesema hautatupungukia na wala hautatuacha Bwana. Oh, mabaya yao yote hayatatupata Bwana. Oh, rabakoriabasaka, ganga nafsi zetu Jehova, zitoe nafsi zetu mashimoni, zitoe nafsi zetu vifungoni, watoe, watoe, watoe Bwana. Na hao watoto waliofungwa na mabaya, watoe, watoe, watoe e Bwana. Ni familia iliyofungwa na mabaya, watoe, watoe, watoe e Bwana. Repo koriabasanda rikandarabakorobosaka mandoria bakoroboseke tenderiama ripo korobosanda rabakura rendaria masenderianda rabakura rekorobo sandara manderia basata. Hiyo nguvu yako yawe, hiyo nguvu yako Jehova, hiyo nguvu yako isiyokoma, hiyo nguvu yako e Bwana inayodhihirika usiku na mchana. Baba Mtakatifu, iwe ni usiku, tunaamini kwako tena katika neno hili, mabaya hayatatupata. Umesema kwa neno lako ya kwamba utatulinda na mabaya yote katika siku hii ya leo, utatulinda na mabaya yote, utatulinda nafsi zetu Baba, utatuongoza kila chombo cha usafiri, kila chombo cha moto, mahali popote pale e Bwana, utatulinda na mabaya yote. Haitainuka ajali, haitainuka mauti juu yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabaya yaliyoelekezwa ili watu hao wasiolewe, mabaya yaliyoelekezwa ili hao watu wasione nuru, Baba, yakapate kuachia sasa hayo mabaya, hayo mabaya, hayo mabaya, hayo mabaya. Rabakorobosanda mandoria bakorobosaka, hayo mabaya ya kuachie tena, hayo mabaya ya kuachie tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo mabaya ya kuachie sasa, natangaza kwa jina la Yesu, mabaya hayatakaa tena kwako, hayatakaa nyumbani kwako, kwa kuwa Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda uwapo nchi ya ugeni, atakulinda uwapo nchi ya nyumbani, atakulinda uwapo barabarani, uwapo nyumbani, ulalapo na uinukapo, hapo hospitalini. Bwana atakulinda na mabaya yote, hata kama kitanda, hata kama hapo ulipokaa pamekaa roho gani, Mungu ni mkuu kuliko hizo roho. Bwana atakulinda na mabaya yote. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana atakulinda na mabaya yote. Natangaza leo hii ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote. Mungu wa mbingu na nchi akapate kukupigania tena, akapate kukuonekania tena, apate kusimama na wewe, akuonyeshe wokovu wake, akuonyeshe rehema zake, akuonyeshe huruma zake kila mahali. Bwana ameachilia ulinzi juu yako, Bwana ameyalinda maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda Bwana akupiganie tena, mkono wa Mungu uwe pamoja nawe tena, mkono wa Mungu kuongoze tena, mkono wa Mungu kushike tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuombea Baraka, na kuombea neema, na kuombea kibali, na kuombea furaha, na kuombea kuvuka, na kuombea kushinda, na kuombea kupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baraka za Bwana ziambatane na wewe na mkono wa Mungu endelee kuwa pamoja nawe kila mahali popote utakapokwenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo tumeomba, tunakushukuru. Amen, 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 amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, unaamini juu ya msalaba wa Kristo, amini juu ya haya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na maombi haya yatakuwapo YouTube. Tutakwenda kuyaweka YouTube. Wewe unayetusikiliza kwa njia ya online radio wakati huu, haya maombi yatakuwepo YouTube. Baadaye usiku yatarushwa majira ya saa 3 kamili. Badala ya maombi ya kabla ya kulala yatakuwepo YouTube, yatawekwa YouTube. Kwa hiyo ni kuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza uendelee kukaa uweponi mwa Bwana, na hata kama umeyakosa yatarudi baadaye na kukaa YouTube kama library ya kwako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, neema ya Kristo iendelee kuwa pamoja nawe. Hii ni Nguvu ya Maombi Online Radio na ni nguvu ya huduma ya Nguvu ya Maombi. Tunasema mwaka huu nitakwenda mbio bila mipaka, lakini pia tunasema kwa salamu yetu ya kuagana, lakini pia nitaka niombe kwa wale ambao wanataka kabla ya kuagana, kwa wale ambao wanataka kuachilia dhabihu na sadaka za kwao. Unaweza ukaachilia dhabihu ya kwako ukiwa unaamini ya kujiungamanisha na maombi haya na baraka za maombi haya kwa namba 0758 306 109 au 0677 ya Mixx by Yas 0677 96 86 04 au kwa Vodacom ni 0758 306 109. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote na endelee kuwaonekania na azikumbuke dhabihu na sadaka zenu. Baba Mtakatifu, ukubali mioyo ya watoto wako, dhabihu na sadaka zao. Ninaomba ziwe alama ya kujiungamanisha na baraka na nguvu ya haya maombi ya ulinzi ambayo Bwana umeyasema nasi sasa na Zaburi hii ya 121 mstari wa 7. E Bwana, ninaomba uwalinde hawa na sadaka hii ikukumbushe kila watakapokwenda, waamkapo na waamkapo na walalapo, e Bwana, waingiapo na watokapo, e Bwana, wawapo kazini na wapo nyumbani, wawapo mahali popote, ninaomba e Bwana uwepo wako uende pamoja nao. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru, amen. Mtoto Mungu unayenisikiliza na kutakia baraka za Bwana, Kristo aendelee kukutunza, endelea kubarikiwa na nguvu ya maombi. Shia na ndugu jamaa na marafiki, endelea kubarikiwa na Bwana, endelea kuamka maombi haya baadaye na omba omba omba, na Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza zaidi. Endelea kufuatilia nguvu ya maombi kupitia namba hizo za sadaka. Unaweza ukatuma YouTube, unaweza ukatuma WhatsApp ukiwa unahitaji kujoin kwenye magroups yetu ya WhatsApp, na utaendelea kubarikiwa na updates zozote zinazoendelea pale. Mungu akubariki na aendelee kukutunza. Tuagane na salamu yetu inayosema, tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Akutunze. Shalom, shalom, shalom.